Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tunasema asante kwa wahudumu wa kibinadamu kokote waliko katika kuokoa maisha, ni kauli ya Umoja wa Mataifa. COVID-19 yamwondoa mwimbaji jukwaani hadi mtaani kuuza vijiko. Na leo mashinani tutakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako tunakutana na manusura wa Ebola aliyejitolea kumkinga mtoto aliye hatarini kuambukizwa Ebola. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Agosti 19 mwaka wa 2020. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu na masuala ya dharura OCHA imeeleza kuwa janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 limeongeza machungu katika changamoto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo watoa huduma za kibinadamu kote duniani. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Kupitia taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi na NewYork, Marekani, OCHA imesema leo siku ya utu wa kibinadamu, dunia inawaenzi watoa huduma za kibinadamu, wengi wakiwa wanafanya kazi katika jamii zao, ambao wanaenda mbali zaidi katika nyakati ngumu kusaidia wanawake, wanaume na watoto ambao maisha yao yamevurugwa na majanga na pia janga la COVID-19. Lakini watoa huduma za kibinadamu hivi sasa wanajaribiwa kuliko wakati mwingine wowote, wakipambana na vizingiti vingi kama vile kuzuiwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na mara nyingine wanahatarisha maisha yao ili kuokoa maisha ya wengine. Katika ujumbe wake maalum wa siku hii, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mwaka huu wahudumu wa kibinadamu wamelemewa kuliko wakati mwingine wowote. Wanakabiliana na janga la kimataifa la COVID-19 ambalo limesababisha ongezeko kubwa la mahitaji ya kibinadamu kutokana na athari zake. Kupoteza ajira, elimu, chakula, maji na usalama vinawasukuma mamilioni ya watu katika hali mbaya. Ameongeza kuwa vikwazo vya kusafiri ili kupunguza kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona vinamaanisha kwamba jamii, asasi za kiraia na mashirika ya kijamii kugeuka kuwa wahudumu wa kwanza kuliko ilivyokuwa awali. Na kwa mantiki hiyo, Guterres amesema.
This year we celebrate them.
Mwaka huu tunawasherehekea wao, watu ambao mara kwa mara wana mahitaji yao, kama vile wakimbizi kuzisaidia jamii zinazowahifadhi, wahudumu wa afya ambao wanawahudumia wagonjwa na kutoa chanjo kwa watoto, na wahudumu wa kibinadamu ambao wanajadili kupata fursa katika maeneo ya vita ili kufikisha chakula, maji na madawa.
People who are often in need themselves, like refugees, helping host communities, local health workers who care for the sick and vaccinate children, and humanitarians who negotiate access in areas of conflict to bring food, water, and medicine. They are the unsung heroes of the pandemic response, and they all too often risk their own lives to save the lives of others.
Ni mashujaa wasiotarajiwa wa kukabiliana na janga hili, na mara nyingi wanaweka rehani maisha yao ili kuokoa ya wengine.
They are the unsung heroes of the pandemic response, and they all too often risk their own lives to save the lives of others.
Naye Rais wa Baraza Kuu Tijjani Muhammad-Bande amesema wahudumu wa kibinadamu ni wanaume na wanawake mashujaa ambao hufikisha msaada wa kuokoa maisha kama malazi, huduma muhimu za afya, chakula, maji na huduma za usafi kwa watu wasiojiweza na walio hatarini. Hivyo wanastahili kuheshimiwa na kupongezwa.
They are risk of being threatened, injured, kidnapped, and killed.
Ni watu wa kwanza kuwasili kuchukua hatua na wa mwisho kuondoka, wakikubali hatari ya kutishiwa, kujeruhiwa, kutekwa na kuuawa.
Violence against aid workers has become a major concern for most humanitarian agencies.
Ukatili dhidi ya wahudumu wa misaada ya kibinadamu imekuwa hofu kubwa kwa mashirika ya kibinadamu, na wakati huo huo hali ya kuzingatia sheria za kimataifa za kibinadamu inaendelea kuzorota.
At the same time, compliance with international humanitarian law is deteriorating. At the same time, is deteriorating.
Miongoni mwa mashujaa watano halisi wa kibinadamu ambao wanatambuliwa hii leo ni Umra Omar, mwasisi na mkurugenzi wa shirika la kiraia la Safari Doctors ambalo linatoa huduma za afya ya binadamu na wanyama kwenye kaunti ya Lamu nchini Kenya. Tulimuuliza amepokea vipi kutambuliwa kuwa shujaa halisi wa kibinadamu.
Kuchaguliwa tumeupokea kwa utaratibu sana, mimi pamoja na wenzetu hapa katika shirika la Safari Doctors, maanake inatupatia nafasi ya kusambaza zaidi kwa huduma ya afya kwa majamii mashinani. Una umuhimu wake mkubwa sana.
Bi Omar na timu yake husafiri kwa boti hadi vijijini katika vijiji vya kaunti ya Lamu na kuwepo huko kwa mwezi mmoja wakitibu wanyama na binadamu. Ni kipi kimtiacho moyo kila aamkapo?
Wale wenzangu ambao tunafanya kazi nao na mimi mwenyewe nikiwa na watoto wangu na nikifikiria vile namna kama jamii ya Lamu, nguvu zetu kubwa zaidi ni ule umoja na kutaka kuwa mtumishi wa jamii. Kwa hivyo hilo ndo kila asubuhi linatupatia ile moto tuamke na tuendeleze hii kazi tunayofanya.
Kuhusu changamoto, Bi Omar anasema.
Kwa sasa changamoto tu ni kwa Kila ufanyalo unaona kuwa halitoshi. Kwa hivyo tuko katika kuambiana kwa haba na haba hujaza kibaba. Kwa hivyo mdogo mdogo tutaendelea tukifika hii safari yetu.
Na matarajio ya baadaye ya Safari Doctors.
Mipango ya baadaye ni kuhakikisha kuwa huduma ya afya ni jambo ambalo si lazima jamii iende kwa hospitali ili ipate huduma, lakini tunaweza kubadilisha huu mjadala kuangalia namna gani tunaweza kuhamasisha ama vijana na jamii kupata huduma pale wapo, sana sana wale ambao wako mbali.
Na punde basi ni mashinani ambapo tunakutana na manusura wa Ebola anayeelea mtoto ambaye mama yake alifariki kwa Ebola. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video, maelezo na vile vile unaweza kupata kipindi chetu cha televisheni na cha redio hapo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Uganda, baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19 kukwamisha harakati za vijana ikiwemo wanamuziki kuendesha shughuli zao, kijana mmoja mwanamuziki ameamua kurejea katika kazi yake ya useremala ili aweze kutunza familia yake. Mwanamuziki huyo Gerard Mutabazi alimaarufu Katobatobe hakukubali COVID-19 kumuumbua. John Kibego na maelezo zaidi.
Mlipuko wa COVID-19 nchini Uganda mnamo Machi ulimlazimu kurejea kijijini Buchunga. Sasa kazi yake ni kutengeneza vifaa vya upishi kutoka kwa mbao na vijiti ambavyo mwenyewe anatafuta kutoka msituni na kisha kutembeza bidhaa hizo mjini Hoima.
Obwire bwa corona obwaizire, nkanyowe nk'omuzini ningambira kimu kwikara clubs, parties byona, buli ntaya yona y'omuzini ali nyagamba no, talent zikara ziri talent, kandi omuntu oba talent akukingwira, aheebwa talent.
Kwa uhakika mlipuko wa korona ulipotangazwa, mimi kama msanii hapa niliona kwamba sipaswi kukaa chini, kuweka mikono chini, kwa sababu walifunga klabu za muziki, wakafunga hafla zote na hatukuwa na njia yoyote ya kipato. Nilisema hapana, kipaji huwa ni kipaji na Mungu akikufungulia huwa amekufungulia nafasi.
Nahabweki nyagamba kantandike okukora emirimo yange
Nikaamua kuanza sanaa hii ya ufundi seremala. Tuliungana na mwenzangu chini ya timu yetu ya 100 Flowers.
ey'okubeeza, twakwatagana na tiimu, etiimu Flowers.
Vijiko vya kupakua chakula na vifaa vya kukoroga mchuzi ni miongoni mwa bidhaa zake sokoni. Kantobatobe anajali familia yake kinyume na matarajio ya wengi waliokuwa wakifuatilia maisha yake.
Saaha zinu omukazi, abaana, efamily nyina nikyo kurora n'abazini abandi
Sasa nina mke na watoto na ni lazima nitafute mahitaji ya familia.
kyali besigamire muno abantu bandi tibakweyiza obwongo bwabo.
Ndio maana baadhi ya waimbaji wanapitia kipindi kigumu kwa sababu walitegemea kazi hiyo tu bila kupanga vinginevyo kubuni kazi.
N'abakuhugura boloho ekintu ofunire ekintu ky'okukora kuruga mu ngaro zaawe tejunda.
Na watolea wito huo, tafuteni kazi ya mikono kama mbadala. Uimbaji ni kipaji, kipo, hakiozi.
Kuhusu kusongesha mbele vipaji hivi viwili tofauti baada ya korona, anasema.
Amazima kuniira kuba ningenda nabyo mu maiso,
Kwa ukweli nitaendelea na uimbaji na pia nafikiria kuanza uchezaji wa filamu.
kuzaana na
Useremala pia utaendelezwa sana kwa sababu hiyo ni biashara ambayo imeanza mara moja ikiwa na baraka za Yesu.
ebyokubaija byo bigendera kimu mu maiso, ga Yesu.
Na sasa ni mashinani, tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuungana na Florida Kahindo ambaye yeye baada ya kupona Ebola ameamua kumlea mtoto Melin aliye hatarini kupata Ebola kwa kuwa mama yake alifariki dunia kwa Ebola.
Nafikiria kazi yangu ni kazi ya kipekee sana, kwa sababu si kila mtu alibahatika kupambana na kupona Ebola, na ndio maana naiona kama kitu cha kipekee. Ninapofanya kazi, najisikia furaha sana, kwa sababu nakuja ili kulinda watoto. Ninawaangalia kama watoto wangu mwenyewe. Ndio maana ninapofanya kazi, nafurahia sana.
Shukrani sana Florida Kahindo kwa kazi yako hiyo ya kiutu. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia kumbuka kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN.
Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.